Kamwene, hivyo ndo sisi ambavyo tunasalimiana wakati wote. Tupo hapa Iringa. Najua una shauku kusikia kile ambacho tunakwenda kukizungumza mimi na alikuwa makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela. Mimi napenda kumuita anko. Kile ambacho anakizungumza huaga kimenyoka namna hii, hakina shida yoyote ile. Kumbuka matokeo ambayo tunayapata yanatokana na nguvu ya wanachama pia wa Young Africans. Sasa nguvu inahitaji kuongezeka, hakikisha mwanachama unajisajili. Mwakalebela yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza haya pia. Kamwene.
Kamwene makasi.
Uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa.
Unataka kunichanganya kuniongezea mambo.
Tupo.
Nimefurahi sana kusafiri na wewe. Tumefika mpaka hapa Iringa na tunaelekea Mbeya kwa ajili ya hamasa hizi hizi. Tunapata madini kutoka kwako. Bila shaka wananchi pia wanatamani kusikia chochote kutoka kwako. Kwa nini tunawaambia kila siku wananchi wajisajili?
Ya kikubwa kama ambavyo tumekuwa tukizungumza na kuambia watu wengi kwamba tulikuwa tunakwenda kwenye mabadiliko. Katika mabadiliko mojawapo ya jambo muhimu ilikuwa ni katika mfumo wa kuhakikisha kwamba timu inakuwa karibu na wananchi na pia wananchi wanaweza waichangie klabu yao. Kwamba unavyojua kuendesha timu ni gharama kubwa, na katika uendeshaji wa timu wananchi wenyewe wanakuwa na shauku ya kutaka kupata wachezaji wazuri, kuwa na timu nzuri, timu bora na timu yenye matunzo makubwa. Hasa hivi vyote vinahitaji gharama, na ndio maana uongozi ulipokuwa umeingia madarakani ukaja na kauli mbiu ya kuhakikisha kwamba sasa wananchi tuende tukachangie timu yetu ili tukafanya vizuri, tukapata world class players na pia tukaweza kuwatunza vizuri wachezaji wetu. Sasa hichi kitu ndio kimeweza kuona sasa hivi Yanga imekuwa imebadilika na imekuwa ina wachezaji ambao ni very strong, ni wachezaji ambao wanaweza kukupa mabadiliko wakati wowote na wakakupa na burudani, wakakupa na ushindi. Na kama unavyoona katika msimu uliopita tumeweza kuchukua mataji yote matatu na msimu huu tunakwenda vizuri, tumeingia kwenye makundi, hali kadhalika na pia kwenye ligi tunaongoza. Hii yote inatokana na kwamba tunakuwa tuna financial muscle, kwamba tuna fedha za kutosha ili kuweza kuhakikisha
Financial muscle, misuli ya kiuchumi, misuli ya kifedha.
Yeah. Sasa zile ndio maana tunasema sasa wananchi ili waendelee kuwa wanapata furaha kama hii. Ndio maana Yanga imekuwa ni timu ya kwanza kabisa hapa Tanzania kuweza kuanzisha mfumo wa kusajili wanachama wa kidijitali. Huo ni mfumo ambao wa kiteknolojia ambao mwanachama anapata kadi yake papo kwa papo pasipokuwa na kuzunguka kwingine kokote. Hali kadhalika na klabu na yenyewe inapata fedha na mwanachama anakuwa ana kadi ile ambayo inakuwa ina faida nyingi sana. Moja wapo kuingia uwanjani, kutambulika, kupiga kura, pia kuchaguliwa kwenye uongozi, kuchagua kiongozi, kwenda kwenye mashopping, kuingia na vitu vingi tu vinakuwa ni faida ambayo anapata mwanachama. Kwa hiyo tuna kadi za aina mbili, moja ya mwanachama, hali kadhalika na nyingine ni ya shabiki. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii sasa kwa wenzetu wa Iringa kuweza kutoa wito kwamba wazidi kujitokeza kwa wingi kama ambavyo tumeona leo watu wengi wamejitokeza, basi wazidi kuendelea kujitokeza kwa sababu zoezi hili tunategemea kulimaliza usiku wa leo hii. Lakini wakati huo huo pia ni kuwaomba wenzetu wa Mbeya kwamba Mbeya tunakwenda kule kesho ambako tutakuwa kwa muda mrefu almost zaidi ya wiki moja. Kwa hiyo wenyewe wazidi kujitokeza kwa wingi. Tungependa watu wazidi kuhamasishana, wazidi kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo ambayo watakuwa wamepangiwa na viongozi wao ili waweze kwenda kujiandikisha na kuweza kupata kadi za kidijitali. Lakini tukumbuke kwamba unapokuwa unazungumzia kadi za kidijitali, lakini wakati huo unakuwa unachangia klabu yako ya Young Africa iweze kupata fedha kuweza kuendesha klabu. Naamini kabisa kwamba Watanzania walio wengi hususan sisi wananchi, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans tunapenda vitu vizuri, kwamba klabu yetu muonekano tu kwanza uwe ni mzuri, ushindani uwe ni mkubwa, timu iweze kuwa ina perform vizuri, iwe na wachezaji wakubwa katika Afrika hii na kidunia kwa ujumla wake. Kwa lazima fedha iwepo. Yanga chanzo chake kikubwa cha fedha ambacho inakitumia inakitegemea ni kwako wewe mwananchi kuweza kupata kadi yako aidha ya wanachama au ya ushabiki. Hii itasaidia Yanga kuweza kupata fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba klabu inazidi kusimama imara. Kwa wenzetu wa Iringa na wenzetu wa Mbeya, mjitokeze kwa wingi, na tunaomba pia viongozi mzidi kuhamasisha watu na kueleza faida zake, na sisi tutakuwepo, tutakuwa pale. Mtu ambaye atakuwa na swali tutazidi kuwa tunamuelewesha nini cha kufanya kwa wakati gani. Kwa hiyo ni mategemeo yetu makubwa kwamba tutapata mwitikio mzuri na ili klabu yetu iendelee kuwa klabu ambayo iko kwenye level tofauti na vilabu vingine.
Ulikuwepo wewe katika uongozi wa Young Africans kama makamu mwenyekiti na sasa ni nafasi wengine pia kuongoza Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said. Kauli mbiu yake kila siku ikiwa ni kukuza uchumi wa klabu. Ulikuwepo katika Yanga hii na bado upo pia katika Yanga hii. Faraja kiasi gani kuona mabadiliko yanatokea Yanga kama ulikuwa kiongozi na sasa ni mwanachama, mwananchi rasmi, mwananchi kindakindaki?
Ya kikubwa kweli, kwanza ni furaha kwamba tuliowakabidhi kijiti Wanakitendea haki kile kijiti, kwa maana tuliowakabidhi uongozi wanautendea haki uongozi. Yanga haijayumba, Yanga haijatetereka, Yanga ndio kwanza inazidi kuchanja mbuga. Ukiangalia na wenzetu wa mitaa ya jirani ambao tunakaribiana nao, tunapakana nao huko, tunaona jinsi gani ambavyo wanakuwa wakihangaika wakati sisi tunazidi kusonga mbele. Kwa hiyo ni imani yetu kubwa tu kwamba hao wenzetu ambao tumewapa kijiti tuendelee kuwa tunawapa support, ili kwamba support yetu sisi isaidie pale ambako tumefika sisi, basi na wenzetu wazidi kwenda mbele zaidi, ili angalau mtu siku kesho na kesho kutwa aweze kuona kwamba kilichofanyika cha kupokezana kijiti kwanza kimetoa heshima kwa klabu ya Yanga, kwamba hapakuwepo na migogoro yoyote, watu wamefanya handing over smoothly, na wenzetu wameweza kutake over smoothly na wanakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tunakokwenda ni kuzuri zaidi, kwa sababu tumekuwa na wenzetu hawa wakati tukiwa tuna matatizo ya hapa na pale ya klabu, lakini tumeshirikiana tukaisogeza klabu, na sasa hivi wenzetu pia wanatusaidia kuhakikisha kwamba Yanga haionyeshi kama kuna tofauti yoyote. Ni kwanza ninaonyesha tu kwamba kuna positive achievement ambazo zinazidi kuonekana siku hadi siku.
Sawa. Transformation, mabadiliko ni mfumo ambao vilabu vingi duniani vinautumia, lakini kwa hapa Tanzania tunaweza tukasema Young Africans imekuwa klabu inayoongoza na klabu ya kwanza kufanya mabadiliko haya. Miongoni mwa kauli za Rais Engineer Hersi ni kukuza uchumi wa klabu hii. Mfumo wa mabadiliko unauonaje unavyoendelea? Umeniambia Yanga haijatetereka, lakini kwa taswira ambayo unaiona watu wanavyojisajili hapa, tumekuwa wote Singida, hapa Iringa, tunakwenda Mbeya, tunatembea sehemu tofauti tofauti, mabadiliko ya kidigitali unayaonaje hapa Yanga?
Ya, kwa mfano kama tulivyokuwa nasema mabadiliko, bahati nzuri na mimi niko kwenye ile kamati ile kama secretariat kwenye masuala ya mabadiliko, na wenzetu kwanza wanaanza kutubeza masuala ya kwamba mnakwenda La Liga, sio mnafanya nini, basi ikawa ni story story, lakini hawakujua sisi tunakokuwa tunaelekea. Na ndio maana ukaona kwamba katika mabadiliko tulifanya mambo mengi makubwa ambayo wenzetu pia wanafanya implementation, kwanza kubadilisha katiba ya klabu ya Young Africans, kuweza kubadilisha mfumo wa uongozi kwa maana kuwa na bodi, kuanzisha kampuni, halikadhalika na yeye swala zima la wanachama ambalo lenyewe liko katika sekta nzima ya mabadiliko. Katika wanachama ndio tukasema kwamba wanachama hawa pia kuna ile fans engagement. Yaani lazima tuwa engage wanachama wetu katika kuiongoza Yanga au kuisaidia Yanga au kuipush Yanga. Kwa hiyo katika tukaona kwamba ili sasa tufanyeje, ndio hiyo ambapo sasa hivi kinachotekeleza katika mabadiliko ni usajili sasa wa wachezaji wa wanachama pamoja na mashabiki, kwamba sasa tunaondoa ile taswira mtu anakuwa sasa tu mimi ni mwanachama wa Yanga, mimi mshabiki wa Yanga, lakini huna identity, huna ile kadi inayoonyesha kwamba kweli wewe ni mshabiki wa Yanga, wewe ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo utakapokuwa unapata kadi ni kwamba unachangia ili Yanga iweze kwenda huko inakotakiwa kwenda. Kwa hiyo ndio maana sasa kwamba mabadiliko yako ni mengi, yako ya kikatiba, yako ya kimuundo, yako inafanya fans engagement ambayo ndio haya tunayotekeleza sasa hivi. Tumetoka Singida, tuko hapa Iringa na tunakwenda Mbeya, ambako sasa na kwenyewe ni mojawapo ya kipengele katika transformation, kwamba kuitoa Yanga kutoka huku kwenda huku. Kwa hiyo ndio maana tunasema wanachama wana nafasi yao, uongozi una nafasi yao, wachezaji wana nafasi yao, technical bench na nafasi yao, secretariat na nafasi yake, kuhakikisha kwamba kila mtu atekeleze wajibu wake katika kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa transformed kuelekea kule ambako vision ya Yanga inataka kufika.
Tutaelekea inshallah. Kuna namna mbili hapa za mashabiki umeniambia za kadi. Kuna kadi ya shabiki na kuna kadi ya mwanachama. Nataka tuwafafanulie vizuri pia wananchi waelewe hapa faida ya kuwa shabiki wa Yanga rasmi, mwenye kurasimishwa, mwenye kadi yake, na faida ya kuwa mwanachama rasmi wa Yanga. Kuna tofauti gani ya mwanachama na shabiki? Pengine wananchi wataelewa zaidi hapa kuliko kwenye kile ambacho huwa tunakiongea kila siku. Pengine neno lako linaweza likawa dawa hapa.
Sawa. Ya kwanza tuna aina mbili za kadi. Kadi ya kwanza ni ya mwanachama, ambapo mwanachama analipa shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa maana hiyo na maisha kwa mwaka ni shilingi 24,000, na kadi yenyewe ile inalipiwa kwa shilingi 5,000. Kwa ujumla inakuwa ni shilingi 29,000. Na faida ni nyingi. Faida kubwa ya kwanza, unakuwa ni mwanachama rasmi wa klabu ya Young Africans. Faida ya pili, unaweza kumpigia kura mgombea yoyote kuanzia ngazi ya rais na wajumbe na watu wengine. Lakini tatu, pia wewe mwenyewe unaweza kugombea uongozi ukapigiwa kura. Lakini kingine ni kwamba unaweza ukatumia ile kadi yako kujitambulisha kwamba sasa jamani, mimi rasmi ni Yanga, na ukatoa maoni yako na yakasikilizwa kwa sababu wewe tayari una nafasi ile. Lakini pia access ya wachezaji pale ambapo kunakuwa kuna mazingira ambayo wachezaji wanakuwa wamewekewa ya mazuri. Lakini still unaweza kwa wale ambao wako Dar es Salaam unaweza ukatumia kadi ile kwa ajili ya kwenye pantoni, kwenye baadhi ya maduka ambayo yanakuwa discount, unapata discount kama maduka ya GSM. Hali kadhalika unaweza ukatumia ile kwenye mwendo kasi, ukatumia kwenye baadhi ya vivuko kama kule Mwanza na sehemu nyingineko. Kwa hiyo faida ziko nyingi, lakini still ya mwisho unaweza kuitumia pia ile ile kadi yako kuingilia uwanjani baada ya kwenda kwenye msongamano ule wa kwenda kukata tiketi au umechelewa kukata tiketi, lakini kama kadi yako ina fedha basi moja kwa moja itakusaidia wewe kuweza Kupata access ya kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo hizo ni faida mojawapo ambazo tunazipata kwa mwanachama ukipata kadi yako ambayo utailipia kwa shilingi 29,000. Na kadi ya pili ni ya mshabiki.
Hapo ukilipa 29,000 na maana mwaka mzima hapo.
Ni mwaka mzima kama nilivyosema kwamba ni shilingi 2,000 kwa mwezi, kwa mwaka inakuwa ni shilingi 24,000 jumlisha na 5,000 ile ya kadi. Yeah.
Hapo ni kwa mwanachama. Kwa shabiki?
Kwa mwanachama. Kwa shabiki yeye analipa shilingi 1,000 kwa mwezi, kwa hiyo kwa mwaka mzima analipa shilingi 12,000 na kwenye kadi analipa shilingi 5,000. Kwa jumla anakuwa analipa shilingi 17,000. Na yenyewe faida mojawapo ni kuja identify kwamba mimi ni shabiki wa klabu ya Young Africa, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambapo kwa mfano unaweza tukua tunakwenda uwanjani, labda timu inafanya training na training yetu tunataka kuifanya, hatutaki labda watu wengine waweze kuangalia mazoezi ya wachezaji wetu kwa sababu mbalimbali za kitechnical. Kwa hiyo mtu akija pale uwanjani akionyesha kadi yake ya mwanachama ya shabiki, unaona kwa sababu huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo unaona kwamba anakuwa na nafasi. Wengine wanataka kupiga picha na wachezaji. Sema leo shabiki tunaruhusu acheze apige picha na ni mwenzetu.
Mwenzetu.
Kwa hiyo shabiki anakuwa kuna data zake chache ambazo tunakuwa tunazichukua ambazo zinaweza kumtambua na kumuingiza kwenye database yetu, na pia kwa upande wa wanachama na wenyewe tunachukua information zao kama jina, branch yako iko wapi, mkoa, umri wako, email yako, namba yako ya simu na kadhalika. Hiyo yote kutengeneza database ya kuweza kujua mwisho wa siku kwamba sasa Yanga tuko wangapi. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunatambuana kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba basi kama wewe ni unapenda ni kwamba uwe mshabiki, nafasi ipo unayo. Kwa wale ambao wanataka kuwa wanachama, nafasi ipo na kategori ni hizo mbili na amount kama nilivyosema huku ni 29 na huku ni shilingi 17,000.
Tunaelekea Mbeya sasa. Wana Mbeya watarajie uwepo wetu kwa muda wa takriban wiki, umeniambia. Wana Mbeya watarajie nini kutoka kwetu?
Ya kwanza kama ulivyoanza hapo ulisema Kamwene Iringa, basi kule Mbeya tunawaambia Ugonile kwamba sasa tunakwenda.
Twambombo anasema tununu.
Ya.
Tuambia bwana, bwana balaa tunakwenda.
Ya tunakwenda Mbeya. Na kwenyewe kikubwa ni kwamba kwanza tunaomba wale viongozi wa matawi watengeneze programu nzuri na rahisi yenye kufikika kwa watu wetu, kwa maana wanaotaka kujiunga na wanachama na wanaotaka kujiunga na ukwa wa mashabiki. Kwa sisi tutakuja na tutakuwepo kwa muda mrefu na vituo vitatangazwa na wenzetu. Sisi kesho majira ya jioni tutakuwa tayari tumeshaingia katika jiji la Mbeya na tutakuwa tunaanza kuanzia kesho hiyo hiyo pale ambapo tutakuwa tumefikia. Kwa wale wachache ambao watakuwa wamekuja kututembelea hususan viongozi, tutakuwa kidogo na mazungumzo na pia kuweza kutoa kama semina elekezi ili kesho kutwa sasa tunapokuwa tumekuwa tuko tayari, basi tunaanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo watu pamoja na kwamba tumesema tutakaa muda mrefu katika mkoa wa Mbeya, lakini watu wasichukulie kwamba ni advantage kwamba nitafanya kesho kutwa, nitafanya siku ya mwisho. Hapana. Yaani kama ukipata nafasi kesho kutwa hiyo hiyo, hakikisha unakuja unafanya hilo jambo. Ili kama tukimaliza mapema basi Mbeya tuende na sehemu nyingine ambako watu wana uhitaji wa namna hiyo. Kwa hiyo ningependa niwaombe tu watu kwamba pamoja na kwamba tutakaa kwa muda mrefu katika mkoa wa Mbeya, lakini still tunawaomba watu wajitokeze kwa wingi mapema ili zoezi hili liweze likafanyika kwa ufanisi na kwa wakati mwafaka. Isije ikatokea kwamba tunakaribia kuondoka, watu wengine wanataka kuja kujiandikisha. Lakini wakumbuke kwamba hili lote zoezi ni kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa strong economically, kuweza kuwa na kujitegemea kifedha kwa kiasi kikubwa na kuweza kuwa na timu kubwa, timu imara, timu ambayo kama nilivyosema ambayo ina msuli wa kiuchumi.
Nikushukuru sana Makamu.
Asante, nashukuru.
Anaitwa Fredrick Mwakalebela, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. La ziada nalitolea wapi? Hakuna tena. Endelea kuwa nasi Yanga TV, tunakupa habari kede kede, habari kem kem. Hakikisha mwananchi umejisajili ili tuweze kutambuana. Taka tukutane, tunapiga picha pamoja, tuna enjoy pamoja, tunafurahia ubingwa pamoja tukiwa tuna kadi, itapendeza zaidi na tutakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuwa klabu iliyokamilisha mfumo wake wa mabadiliko. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine, kwa heri.